Soma.
Mwivi haji.
Rudia tena, nani?
Mwizi.
Wote turudie.
Mwizi.
Wote turudie.
Mwizi.
Mwizi ni nani?
Shetani.
Ha? Ni muumbaji?
Hapana.
Ni muumbaji?
Hapana.
Ni nini? Ni mwizi.
Mwizi.
It's a thief.
Na wengi mko hapa, umeibiwa maisha yako sehemu kubwa sana.
And many you are here. Your life has been stolen in a big part.
Lakini uliibiwa kwa kuonewa.
But they steal from you by oppressing.
Natamka hiyo kesi leo imekwisha.
I declare that that case is finished today.
Kila kitu chako kinarudishwa.
All of your things are returned.
Aliyekuibia ninamhukumu hapa leo.
The one who steal it from you, I judge
Amen.
Aliyechukua maisha yako ninamhukumu hapa leo.
today.
Amen.
Whoever took your life, I judge them here today.
Inua mkono wako juu, sema hukumu inapitishwa leo.
Raise your hand and say, judgment will be released today.
Na mimi sina hatia.
And I'm not guilty.
Na mimi sina hatia.
Ndio maana ukisoma habari za mwana wa Mungu Yesu Kristo,
That's why, if you read concerning the Son of God, Jesus Christ, he says this.
anasema hivi, wote, hebu sema wote, sema tena, ongeza sauti, wote walioonewa na pepo
All. Say all. Say again, all. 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 Who were oppressed by a demon, he delivered them.
akawafungua. Neno kuonewa maana yake kupewa kesi isiyo yako, kuhukumiwa hukumu isiyo yako, kufungwa kifungo kisicho chako.
The word to be oppressed, it means to be given the case which is not yours. To be given the judgment which is not yours. To be taken behind bars which is not yours.
Leo ninakuweka huru, kesi imekwisha.
Today I set you free, the case is finished.
Nataka usimame waambie watu watano, kesi imeisha.
I want you to stand and tell 5 people, case is finished.
Kesi imeisha.
Case is finished.
Waambie jirani zako hapa, kesi, hakuna kesi tena.
Tell your neighbor, no more case.
Hakuna kesi tena kiuchumi.
There is no case in economy.
Hakuna kesi tena kiafya.
There is no case in health.
Maana yake nini?
What does this mean?
Relax.
Tulia.
Relax, kesi yako imeisha.
Tulia, your case is finished.
Usiogope chochote, utafungwa.
Do not be afraid of anything. You will not be taken to prison.
Usiogope chochote, utashindwa.
Do not be afraid of anything. You won't fail.
Usiogope chochote, hautakwama.
Do not be afraid of anything. You won't stop.
Usiogope chochote, hautalia tena.
Do not be afraid of anything. You won't cry again.
Usiogope chochote, hautakosa kuolewa au kuoa.
Do not be afraid of anything.
Hey.
You won't lack being married. Hallelujah. Woo!
Unajua kama mtu alikuwa mahakamani alafu anasubiri hukumu ipite,
You know, if somebody was at court and then wait for the judgment to be released, wait to know if it will be taken behind bars or will be set free.
anasubiri ajue atafungwa au ataachiwa huru, alafu anakuja master
And then if I come the master who is above, he says you are forgiven.
aliye mkuu anasema umesamehewa, usiogope tena.
Don't be afraid anymore.
Unachobaki nacho ni kuanza kushukuru.
What you remain is thanksgiving.
Na leo nataka uanze kushukuru.
And today I want you begin to give thanks.
Amen.
Kesi imeisha.
The case is finished.
Amen.
Kesi yako ya mashamba imeisha.
Your case of farms is finished.
Kesi yako ya uchumi imeisha.
Your case of economy is finished.
Kesi yako ya cheo imeisha.
Your case of title is finished. Hallelujah.